Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mradi huu una kitu uchumi wanaita multiplier effect. Yaani mradi huu una athari nyingi chanya ambazo unakwenda kutusaidia wananchi wa Zanzibar, lakini wananchi wa Pemba, hasa wananchi wa mkoa wa Kaskazini. Lakini bandari hii itatumika na mikoa yote na wananchi wote. Faida kubwa ambazo tutazipata, kwanza ni kurasimishwa bandari hii itakuwa rasmi, tofauti na waigizaji wetu ambao wametueleza vizuri kuona namna ya kukwepa kuitumia bandari rasmi ili serikali kupata mapato. Kwa hiyo bandari hii, mradi huu ukikamilika, manufaa yake makubwa sana tutaanza kuyapata wananchi wa hapa Shumba, wananchi wa mkoa wa Kaskazini, wananchi wa Pemba na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Wakandarasi wametuahidi kwamba ikifika tarehe 28 mwezi wa pili, basi mradi huu utakuwa umekamilika na bandari hii itaweza kutumika mapema mwezi wa tatu. Nami nitumie nafasi hii kuwaagiza na kuwakumbusha tena wajitahidi sana kukamilisha ahadi yao hii, ili bandari hii tunaihitaji na tunahitaji tuifungue rasmi. Mheshimiwa Rais aje aifungue ili wananchi sasa zile kazi ziweze kutumika rasmi na wanashumba, wana Micheweni, wana Kaskazini, wana Pemba na Wazanzibari wote tuweze kuitumia bandari hii sasa kwa uhakika zaidi.
Sasa bandari ya Shumba imeshafikia 85% ya ujenzi wake. Itakuwa na faida kubwa sana kwa wanashumba, lakini na kwa Pemba kwa ujumla. Itafungua korido nyingine ya biashara Mombasa, Tanga. Na Mheshimiwa, kwa maelekezo yenu tayari boti mbili za mwendo kasi zinajengwa hivi sasa kule Goa, India. Malipo ya mwanzo yameshafanyika, boti hizo zimo katika hatua ya ujenzi, zitakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 650 kila moja, na tunatarajia zitakuwa zinatoka Dar es Salaam, Unguja, kuja zake Pemba mpaka hapa Shumba na kuelekea Mombasa na Tanga.
Ujenzi wa bandari ya Shumba ulianza rasmi mwezi Juni 2022 na ulitarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Hivyo mkandarasi kwa sasa anamalizia hatua ndogo ndogo zilizobakia kukamilisha ujenzi wa bandari hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi wa bandari hii ni kampuni ya Confix Engineering Smart Solution na msimamizi wa ujenzi ni kampuni ya Anova Consultants Company Limited kutoka Dar es Salaam. Mradi huu hadi kukamilika kwake unategemewa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 772 laki 5 elfu 6 880 ikijumuisha ongezeko la thamani. Hadi kufikia muda huu tayari mkandarasi ameshalipwa bilioni 4 92 milioni 26,860 ambayo ni sawa na asilimia 71 ya fedha iliyotumika.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.